Sherehe hizi tukumbushe kwamba wanawake mna wajibu mkubwa sana wa kujiimarisha kiuchumi na kutokuendelea kuwa tegemezi wa manyanyaso makubwa ambayo wakati fulani hudumu kwa sababu ya hali duni ya maisha na kiuchumi. Ndugu zangu wanawake, mkijiweka vizuri katika kazi, mtaepukana na baadhi ya mambo. Moja, kukimbilia mikopo isiyo na tija. Leo imekuwa ni hali ya kawaida wanawake kujiingiza katika mikopo ya birthday. Leo mnafanya birthday, mnaingia kwenye mikopo. Halafu mikopo yenyewe mnakwenda kwenye ile mikopo inayokausha damu. Sasa wakati wa kukopa mikopo ile sio kausha damu, lakini wakati wa kurejesha mnapiga kelele kwamba mkuu wa mkoa tusaidie, mikopo hii ni ya kausha damu. Sasa ni vizuri mkajipima na mkawa mnajua kiwango cha damu kabla mjaingia kwenye mikopo hii ya kausha damu. KUKOPA sio kubaya, lakini ni aibu kwenda kukopa kwa ajili ya birthday, ni aibu kwenda kukopa kwa ajili ya vitu ambavyo ni nonsense. Nendeni mkakope fedha na mjiimarishe kiuchumi, na ndio maana leo tuna majukwaa hapa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, lakini zaidi pia tuna kwenye halmashauri tuna vikundi mbalimbali vinavyokopesha mikopo kwa ajili ya makundi maalum, hasa wanawake, lakini sio mikopo kwa ajili ya mambo haya kama birthday. Haya ni sio mambo mazuri. Lakini jambo jingine pia, sisi wanaume wote na wanawake wote tuliozaliwa na wanawake, tunapobarikiwa kuwa na maisha mazuri, hebu tujitahidi sana kubadilisha hadhi ya mama zetu. Leo hapa mjini, hapa Dar es Salaam hapa, unakuta mtu amepanga nyumba analipa milioni 8 kwa mwezi, lakini ukienda kuangalia maisha ya mama yake, maisha yako duni kabisa, anahangaika hata kujitibia hospitali. Ndugu zangu wanawake mliotuzaa sisi vijana na yote aliyezaliwa na tumbo la mwanamke, Mungu anapokujalia kuwa na maisha bora, nendeni mkabadilishe maisha ya wazazi, lakini hasa maisha ya mwanamke aliyekubeba miezi 9 kwenye tumbo lake. Lakini jambo jingine, ndugu zangu wanawake, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la kuigana katika maisha yetu, na hasa hapa mjini. Kwa kuwa fulani amenunua gari hii, lazima mimi nihangaike ninunue gari hii. Sasa tumepata wimbi pia kubwa la wanawake wachache wanaingia kuwa hata matapeli kwa sababu ya kung'ang'ania maisha ambayo sio ya kwako. Naomba niwaeleze wanawake kwamba ninyi ni taswira ya taifa letu. Tunaombeni sana, fanyeni kitu kulingana na uwezo ulionao sasa. Ukifanya vitu kulingana na uwezo wako, hautaona aibu kwa jambo lolote, kwa sababu unachokimiliki ni chako. Na mwisho wa siku ukianza kuyaishi maisha sio yako, yatakutesa bure, na mwisho utashindwa kuwa na malezi mazuri kwa watoto ambao Mungu amekujalia. Kwa hiyo nimeona pia niwaseme haya ndugu zangu wanawake, kwa sababu dunia hii ili tuweze kuijenga vizuri, tunahitaji pia maarifa na mambo mazuri ambayo mwanamke anaweza kujisimamia ili kuweza kujenga kizazi ambacho ni kizuri. Lakini jambo jingine ndugu zangu wanawake, kwa mwakani, viongozi wenzangu wa mkoa, nadhani sasa kuna umuhimu mkubwa wa kubadilisha staili ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Leo wapo wanawake wako mahospitalini wanataabika, wanalia kwa sababu ya mambo kadhaa. Wapo wanawake wenzetu ambao wamenyang'anywa mali na kuporwa mali zao. Sasa ifike wakati tunapoadhimisha mambo haya ya wanawake au siku ya wanawake, tuibadilishe kwa staili yake iwe na tija zaidi kwa kundi hili pengine kuliko miaka mingine yote. Moja, ama kwa kuanzisha kliniki maalum za wanawake ambazo zitasaidia kwa ajili ya afya zao, kliniki maalum kwa ajili ya masuala ya ardhi dhidi ya unyanyasaji mkubwa wa unyang'anyi wa mali dhidi yao na mambo mengine namna hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Profesa Kitila, ninayo heshima leo, kabla sijamalizia hotuba yangu, niwaeleze machache wanawake hawa. Miezi michache iliyopita nimekutana na visa kama vitatu au vinne. Kisa cha kwanza, mwanamke aliyenyang'anywa nyumba tangu mwaka 2011. Ghorofa lake lilikuwa pale Mikocheni, lakini kwa bahati mbaya Marehemu mume wake wakati anakopa pesa alisainishwa mikataba miwili siku moja. Akasainishwa mkataba wa kukopa pesa, akasainishwa na mkataba wa kuuza nyumba. Lakini kwa bahati mbaya yule mwanaume baada ya kufariki, ikaonekana pia sahihi za yule mwanamke kama consent yake ilifojua kwenda kukopa zile pesa. Kwa hiyo yule mwanamke ametangatanga na watoto wake, ameburutwa na mabaunsa akatoka ndani ya nyumba yake. Lakini tulipokwenda kutafsiri sheria, ilibidi tumnyang'anye yule bwana nyumba na kumtafuta kwa udi na uvumba ili aweze kufungwa kwa mujibu wa sheria, na ile nyumba kurudishwa kwa yule mwanamke na kurejesha tabasamu kama sehemu muhimu ya uongozi anaoendelea kuelekeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tumekwenda tena baadhi ya maeneo, mwanamke mwingine aliyefiwa pia na hivyo hivyo pia na mume wake alinyanyaswa kiasi cha kutoka kwenye nyumba bila kuwa na hata shilingi moja. Mama mkwe, baba mkwe pamoja na kaka na kina dada wa marehemu aliyefariki walimwambia hadharani kwamba hana haki yoyote ya kupewa jambo lolote. Mheshimiwa viongozi mliopo, tumesimamia na kuhakikisha mali zote kwa mujibu wa sheria zinarudi na kuwa kwenye miliki ya msimamizi wa mirathi ambaye mwisho wa siku akawa ni yeye. Na baada ya hapo baadhi ya mali nyingi pia zikabaki kwenye mikono yake. Yule mama alikuwa amepoteza kabisa matumaini. Watoto mpaka baadhi wamekuwa machokora, wanavuta bangi kwa sababu wamekosa malezi mazuri baada ya manyanyaso makubwa. Kwa hiyo wanaume wachache tulioko hapa, kwa niaba ya wanaume wengi walioko mtaani, tukiliona kundi hili muhimu la wanawake, hebu tulione kwa jicho maalum sana. Machozi ya mwanamke hayapendezi, na mwanamke akimwaga machozi mengi hayakupi baraka hata kidogo katika kuendelea na maisha yako. Lakini mwisho tena tumekutana na kesi nyingine ya mwanamke mnyang'anyi ambaye baada ya kuwa mwanamke aliyenyang'anywa akawa mwanamke mnyang'anyi. Yeye na yeye amefoji vitu vingi, akaamua kuwaibia rasilimali au mali mpaka ambazo mwanaume wake aliwaachia watoto aliozaa nje ya ndoa yake. Lakini kwa bahati nzuri yule mwanaume aligundua kwamba atakapofariki inawezekana mambo yakawa mazito. Kwa hiyo hati na kila kitu akaziandikisha kwa jina la watoto wake. Sasa kwa bahati mbaya yule mama hakujua na watoto wake hawakujua, wameendelea namna hiyo. Lakini juzi juzi hapa tumekwenda na yeye kumnyang'anya nyumba hiyo ili pia iwe mali ya wale watoto ambao kwa mujibu wa sheria waliachiwa. Na yule mwanamke ameendelea kurithi pia mali zingine kwa mujibu wa sheria ambazo zipo. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema nini? Kwamba kwa kuwa tunahamasisha mwanamke kutonyang'anywa mali na kunyanyaswa, basi ni vizuri pia mwanamke kutokuwa mnyang'anyi wa kile kitu ambacho sio cha kwako. Sasa katika kuhitimisha,